Chini karibu juu. Ukiacha kesho, jana tulikuwa umefumbwa kama ilivyo leo, na hautaifahamu, utaikumbuka tu. Wengi ubashiri majibu ya waliofumbwa, ila wapati jawabu kamili mpaka wanajikuta wanapotosha wafumbwa wenzao kwa kudhani ndivyo hivyo, kumbe ndio mwisho wa uelewa wao. Sio lazima, ila sijui idadi ya wasionipenda afu naishi nao fresh na ndio fresh, kwa sababu kwa akili tu nilionayo na kwa ninavyojifahamu ningejiteka na kuisha leo ni kimya kasanamu mzee. Sina muda kubishana na bishaye, abishane kwa kujichunguza mwenyewe atagundua kuwa mtu analala pasipo kujitambua na hajitambui pia jiamshi la nashtushwa na siyejulikana. Hiyo yote si tumefumbwa. Yaani unalala usiku mzima ujielewi hadi kuna kucha, unaamka haujiulizi kwa sababu haina maana na haina maana, maana hakuna jibu hata ukiwaza, si umefumbwa. Kotasoma namba zaidi ya chama la wana waliofulia baada ya bata, anaona mbali zaidi ya mwisho wa jicho lako la tatu. Kitu kidogo sifahamu waniwaziacho watu, tumefumbwa. Yeah. Sikia, sijutii kuzaliwa na wazazi duniani, najutia uzaliwa wa kwenye ulimwengu eti kizazi cha nyoka zisizo na haya ya kuidanganya nafsi yangu imegafirika, takipotea habari duniani. Mimi nilikutana na mambo ambayo isingekuwepo, nisingekutana nayo kamwe, mfano kufa, ambayo ndio njia ya kuijua pepo au jehanamu inayotusubiria zaidi ya kesho. Duniani ndiko waliko wanafiki, wapambe wa mambo yasiyo na uthibitisho, wanaafiki, waganga wa mitishamba, wachawi pia wachungaji, mashehe na makuhani, kutuaminisha kwamba kuna Mungu na ndio muumba wa vilivyomo ndani ya dunia, vitu ambavyo sisi ndio vidogo. Kwa maana ya mwisho, mawazo ya juu ya mwanadamu yaweza kuwa ndio mwanzo wa upuuzi wa tusiyemfahamu. Dunia ina mambo la kuna mambo yapo duniani, hakuna jipya, kuna mapya yaliyopita zamani. Ujinga ni hali ya kuiaga dunia kwa kujinyonga au kunywa sumu kwa kisa cha tayebaki. Usidharau miguu ya kuku bro, dolobeba mbogo usimdharau, umjuae wala ambaye hujawahi muona. Hii dunia ni zaidi ya chuo ulichosomea mjomba, usidharau point hata kama sema ya juu. Nikisema kinasa babu, unasema wazo hiyo kinasa.